Yes, karibu tena katika kipindi chako bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Kama unavyoona bidhaa zilizoko hapa mbele yako ndizo bidhaa ambazo zinatengenezwa na kampuni ya Grace Products. Inatengeneza mafuta ya nywele, inatengeneza shampoo, inatengeneza sabuni za kuogea, tunatengeneza dawa za meno, losheni, mafuta ya watoto. Lakini hatukuishia hapo tu, tunatengeneza pia na dawa za usafi wa ndani kama vile Grace Liquid Soap, unafulia nguo, unaoshea vyombo, unadekia nyumba. Lakini pia tuna Grace Disinfectant kwa ajili ya usafi wa chooni. Bidhaa zote hizi zinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka mangi mangi, kwenye pharmacy, kwenye supermarkets, popote pale jirani ya dukani kwako, hapo mlangoni kwako, ukiulizia tu vipodozi vya Grace na utaweza kujipatia. Lakini kiofisi tunapatikana pale Segerea mwisho, ofisi natazamana na geti la kutokea madaradara. Utaona jengo kubwa mbele yako refu la vioo. Ukiangalia ghorofa ya kwanza utaona bango kubwa la Grace. Usiache pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, andika tu Grace Vipodozi, utatupata hapo Facebook, lakini pia utatupata Instagram. Lakini Instagram pia unaweza kutucheki pia kwa official_grace_grace products. Tupate break fupi.
Zoazoa is the way to go.
Anaitwa Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi wa Grace Products Limited. Nina ofa maalum kwa ajili ya mzazi. Mzazi, ninajua sasa hivi ni kipindi ambacho kimekaribia cha watoto wetu kurudi mashuleni. Mimi ni mzazi, tena ni mzazi ambaye nina watoto, lakini ninapenda watoto wote. Watoto wote mimi wanaona ni kama wa kwangu, na ninajua sasa hivi kipindi tunachokipitia kina ugumu kidogo, vitu kidogo vimekuwa bei juu kidogo, lakini mimi niko tofauti kwa sababu ni mzalishaji. Kwa hiyo ninampenda mtoto na ninamjali mtoto ambaye anarudi shuleni. Natamani kukuambia kwamba nina ofa maalum kwa ajili ya zoazoa ya meno. Tuna zoazoa ya meno ya wakubwa. Zipo dawa za ujazo wa mil 100 na ipo dawa yenye ujazo wa mil 55 ambayo ndio hii nimeishika hapa. Dawa hii ukienda kwenye maduka utaipata kwa bei ya tofauti, 3000 mpaka 3500. Lakini mimi nataka nitoe ofa maalum. Dawa hii kwa wazazi ambao wanawapeleka watoto shuleni boarding. Ofa hii ni maalum kwa wanafunzi ambao wanaenda shule na inapatikana pale ofisini kwangu tu. Niko wapi? Ofisi iko pale Segerea mwisho. Jengo letu linatazamana na geti la kutokea madaradara. Utaona kuna jengo refu la vioo, ghorofa ya kwanza, utaona kuna bango kubwa la Grace Products. Tuko pale kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Njoo jichukulie hii dawa ya meno. Dawa ya meno hii utaipata kwa shilingi 1000, lakini hii yenye ujazo wa mil 55 ukichukua mbili utaipata kwa shilingi 1500. Hii ni ofa maalum kwa ajili ya watoto wangu. Nawapenda sana watoto na wajali sana watoto. Kwa hiyo njoo pale utapata dawa hizi za meno, lakini pia utapata na sabuni za kuogea za zoa zoa. Nazo utapata dazani nzima kwa shilingi 12,000 tu. Ofa hii ni special kwa ajili ya pale ofisini tu. Karibu sana mzazi, njoo ujizolee na utakutana na vitu vingine vingi. Ukija mzazi wewe mwenyewe na ukinikuta mimi mwenyewe, kuna vitu vingine pia bado naweza nikakupa ofa. Nimeamua kutoa ofa hii kwa mwaka huu kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na vinywa vizuri, hatengwi na mwenzio, kinywa kiko salama na mambo yanakuwa vizuri, na pia na ngozi yake pia nayo inakuwa nzuri na iko salama. Hata siku mtoto wako anarudi kutoka shule, yani wewe mwenyewe una enjoy. Kwa hiyo karibuni sana, tuko pale kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 za usiku.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Asante sana Grace Products kwa kuweza kudhamini kipindi hiki, na ninaamini kwamba utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapofikia tamati. Leo kipindi cha Grace na Asili Yangu kimeweza kutembelewa na mgeni wetu.
Utamfahamu ni nani, ametokea wapi, na hapo baadaye utakuja kujua katika mazungumzo ambayo tutakuwa tunazungumza kwa nini ameamua kufika katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Mgeni wangu, karibu sana, heshima yako.
Asante, nashukuru.
Shalom.
Amen.
Karibu sana mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu. Angependa kwanza kufahamu unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwanza kabisa mimi naitwa Bishop Simon Obunga. Mimi Obunga
Simon Obunga. Jina la wapi hili?
ni jina la Kenya, Kenya kule.
Sijalisikia hapa Tanzania. Obunga kutoka Kenya.
Yeah.
Okay. Okay. Nafikiri umemsikia mgeni wetu wa leo anaitwa Mr. Simon Obunga.
Yes.
Ametokea kule pande za nchi ya Kenya. Hebu fikiria, ametoka Kenya mpaka kuja Tanzania. Kuna nini ambacho kimemvutia mpaka ameweza kufika hapa Tanzania? Lakini katika Tanzania alivyofika, akaamua kufika katika ofisi za Grace, na leo anayo haya ya kuzungumza na sisi, si ndio?
Ndio.
Okay, Mr. Obunga, nimefurahi sana kwanza kuweza kutembelea katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Ninaamini kwamba unalo jambo ambalo limekufanya uweze kuvuka viunzi. Sijui umekuja na ndege, sijui umekuja na gari yako, sijui umekuja na basi, lakini kuna namna ambayo imekufanya uweze kufika katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu.
Naam.
Nini zaidi ambacho kimekuleta?
Hasa kilichonileta ni kuhusiana na product hizi za Grace, ya products
Okay. Kuhusiana na product hizi za Grace.
za Grace.
Okay, umejuaje kama Tanzania kuna products zinaitwa Grace products?
Mwaka wa 2021 mwishoni kwenye mwezi wa 11 nilisafiri kutoka Nairobi kwenda mpaka sehemu za kule Musoma Tarime, na nilikuwa na mkutano wa Injili katika maeneo hayo, na katika ile harakati kijana mmoja akatokea akiuzauza hizi products, na tulipoangalia na akasisitiza na kueleza kwamba hizi products hazina chemicals, is a chemical free.
Yeah. Okay. Okay.
Sasa nikataka kujua zaidi
Yeah.
imetoka wapi na itatusaidia namna gani.
Yeah.
Sasa akatuelezea na tukaona kwamba mimi tulikuwa na mke wangu, tukaona kwamba ni vizuri tuchukue vichache vyao ili kwamba tuweze kuvijaribu kidogo tuone kama vitafanya kazi ukweli inavyosemekana. Basi tukachukua tukanunua sabuni, tukanunua dawa ya mswaki, tukanunua losheni, tukanunua pia na vitu kama hiyo tu vichache.
Vitu kama hivyo. Okay, okay. Kwa hiyo ulinunua sabuni, ukanunua lotion, ukanunua na zoazoa ya meno.
Sabuni. Yes. Yes.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo unavitumia wewe na mke wako.
Yes.
Okay.
Sasa baadaye tukarudi Kenya, tukaanza kuvitumia.
Kwa hiyo mlivyokuwa pale nani Tarime hamkuvitumia.
Hatukuvitumia kama zawadi.
Mlifunga kama zawadi. Na mnasema kwamba mlinunua, kuna mtu alikuwa anapitisha barabarani, au katika mlivyokuwa pale kanisani kuna mtu akawa anauza pale pale kanisani?
Ni kijana mmoja mchungaji mmoja alikuwa anauza hizi products.
Ah, okay. Aha.
Sasa hiyo ndio njia ambayo tulipitia kukutana naye. Sasa baada ya kurudi kule Kenya tukaanza kuvitumia. Kwanza tukatumia sabuni na tukawa tunatumia dawa ya mswaki. Sasa ikawa mama na mke wangu anatumia losheni na mimi natumia sabuni. Sabuni tulikuwa tunatumia wote pale nyumbani, na pia natumia dawa ya mswaki. Sasa kwa muda kama wiki mbili tukaanza kuona faida yake, kwa sababu nilikuwa nikiwashwa na mama pia alikuwa anawashwa kwenye uso. Kwa sababu kipindi
Okay, kwa hiyo kabla ya kuanza kutumia hivi vipodozi ulikuwa na tatizo la kuwashwa wewe na mama.
mama alikuwa sana sana, mama alikuwa anawashwa sana na alikuwa hatumii lotion yoyote
Alikuwa anawashwa sana. Kwa hiyo alikuwa yeye akioga tu na sabuni zingine, tusitaje tu sabuni za watu wala lotion ya mtu.
ile ya kawaida.
Kwa hiyo alikuwa anatumia tu lotion tofauti na sabuni nyingine ukiacha hivi, au ndio wanasema alikuwa tu anaogea sabuni lakini hapaki chochote, lakini sio hizi, lakini akawa anawashwa, si ndio?
Yeye alikuwa anapaka tu, I mean, anatumia tu sabuni ya kawaida, lakini hatumii lotion wala mafuta mengine.
Okay. Kwa sababu ya muwasho.
Yes.
Okay.
Akitumia uso inamuwasha na sasa anakuwa na matatizo mengi. Sasa baada ya wiki mbili kutumia hiyo sabuni,
Kona?
tukamaliza ile sabuni, tulikuwa na sabuni mbili, tukamaliza ya kwanza na karibia tu kamati ya pili. Akaniambia niachie hii moja kwa sababu tununua sabuni mbili.
Kwa hiyo mlikuwa mmenunua sabuni mbili tu mkajuta, ehe.
Akaniomba nimwachie ile nyingine na nimwachie pia amalize ile iliyobaki kwa sababu inamfaidi, maana tangu alipoanza kutumia hiyo sabuni hawashwi tena, hana matatizo tena.
Inamfaidi. Okay.
Akaona kwamba itamfaidi na kumsaidia.
Yeah.
Basi mimi nikamwachia. Sasa
Ukamwachia kilo safi au kwa upande kwamba
no, ni kwa upendo kwa sababu ni mke wangu.
unampenda. Nimeipenda hiyo Bishop. Ehe.
Sasa pia akatumia losheni ile na akaipenda sana. Sasa tunatumia dawa ya mswaki. Dawa ya mswaki nilikuwa siwezi hata kutafuna mahindi na vitu vingine. Mimi hata situmii peremende hizi sweet hizi. Na ikawa sasa baada ya kuitumia mswaki kama hiyo wiki mbili, nikaona meno yangu imeanza ku function vizuri, kuimarika na vizuri.
Kuimarika. Mahindi unatafuna vizuri. Ehe.
Sasa sina matatizo kama iliyokuwa nayo pale awali. Sasa ikawa nikaanza kufikiria sasa wangapi hapa Kenya wana matatizo kama niliyokuwa nayo, na pia matatizo kama mke wangu aliyokuwa nayo. Na tukaongea na mke wangu pale, nikamuuliza sasa tufanyeje, maana sasa kuyapata hizi products mpaka uende mpaka Tarime. Lakini sasa akaniambia hebu angalia, labda anwani zao zipo kwenye hizo packet za zilizobeba hizi products. Ndipo tulipoangalia tukaona kuna anwani pale, tukaenda tuka Google tukapata website. Basi mimi nikaamua kuandikia, na kile cha kwanza ambaye nilifikia ni kwamba hapa nchini Kenya kuna watu wengi wana matatizo ya aina hii tulionayo,
Ya kuwashwa, matatizo ya meno.
kuwashwa ya meno, na nimekutana na watu wengi pia wakilalamika kwa ishu kama hiyo tuliyokuwa nayo.
Yeah.
Nikaona kwamba niwaandikie kama ikiwezekana tuweze kuyapata tena machache, na pia tuweze kuyatambulisha kwa watu wengine ambao wana matatizo kama yetu tulionayo, labda watasaidika au watapata msaada kwa njia kama hiyo.
Yeah.
Ndio maana yangu ya kusafiri kutoka Kenya kuja mpaka huku Dar es Salaam ili kwamba niweze kuwafikia kwa urahisi.
Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, umemsikia vizuri kabisa Bishop Obunga ambaye ametokea nchini Kenya baada ya kutumia hivi vipodozi vya asili na vimeweza kufanya vizuri. Kama ulivyomsikia amesema meno yake alikuwa hawezi hata kutafuna mahindi, lakini baada ya kutumia hii zoazoa ya meno sasa hivi anasema anakula mahindi, anakula kila kitu ambacho alikuwa hawezi. Lakini umemsikia pia amezungumzia kuhusiana na mke wake. Alifika mahali mke wake hapaki chochote kwenye ngozi yake kwa sababu alikuwa chochote anachokipaka, hata akiogea tuna sabuni zile ambazo alikuwa anatumia, mwili wake ulikuwa unamwasha. Lakini alivyokutana na mkombozi ambaye anaitwa Grace Product, akanunua, akarudi nazo Kenya, wakatumia, na sasa hivi mambo yao ni mazuri. Lakini akaamua sasa mwenyewe kuja Tanzania. Je, ni nini ambacho kimemleta Tanzania? Tupate breki fupi.
Zoazoa is the way to go.
Anaitwa Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi wa Grace Products Limited. Nina ofa maalum kwa ajili ya mzazi. Mzazi, ninajua sasa hivi ni kipindi ambacho kimekaribia cha watoto wetu kurudi mashuleni. Mimi ni mzazi, tena ni mzazi ambaye nina watoto, lakini ninapenda watoto wote. Watoto wote mimi wanaona ni kama wa kwangu, na ninajua sasa hivi kipindi tunachokipitia kina ugumu kidogo, vitu kidogo vimekuwa bei juu kidogo, lakini mimi niko tofauti kwa sababu ni mzalishaji. Kwa hiyo ninampenda mtoto na ninamjali mtoto ambaye anarudi shuleni. Natamani kukuambia kwamba nina ofa maalum kwa ajili ya zoazoa ya meno. Tuna zoazoa ya meno ya wakubwa. Zipo dawa za ujazo wa mil 100 na ipo dawa yenye ujazo wa mil 55 ambayo ndio hii nimeishika hapa.
Dawa hii ukienda kwenye maduka utaipata kwa bei ya tofauti, 3000 mpaka 3500. Lakini mimi nataka nitoe ofa maalum. Dawa hii kwa wazazi ambao wanawapeleka watoto shuleni boarding. Ofa hii ni maalum kwa wanafunzi ambao wanaenda shule, na inapatikana pale ofisini kwangu tu. Niko wapi? Ofisi iko pale Segerea mwisho. Jengo letu linatazamana na geti la kutokea madaladala. Utaona kuna jengo refu la vioo, ghorofa ya kwanza, utaona kuna bango kubwa la Grace Products. Tuko pale kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Njoo jichukulie hii dawa ya meno. Dawa ya meno hii utaipata kwa shilingi 1000, lakini hii yenye ujazo wa mili 55 ukichukua mbili utaipata kwa shilingi 1500. Hii ni ofa maalum kwa ajili ya watoto wangu. Nawapenda sana watoto na wajali sana watoto. Kwa hiyo njoo pale utapata dawa hizi za meno, lakini pia utapata na sabuni za kuogea za Zoa Zoa. Nazo utapata dazani nzima kwa shilingi 12,000 tu. Ofa hii ni special kwa ajili ya pale ofisini tu. Karibu sana mzazi, njoo ujizolee na utakutana na vitu vingine vingi. Ukija mzazi wewe mwenyewe na ukinikuta mimi mwenyewe, kuna vitu vingine pia bado naweza nikakupa ofa. Nimeamua kutoa ofa hii kwa mwaka huu kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na vinywa vizuri, hatengwi na mwenzio, kinywa kiko salama na mambo yanakuwa vizuri, na pia na ngozi yake pia nayo inakuwa nzuri na iko salama. Hata siku mtoto wako anarudi kutoka shule, yani wewe mwenyewe una enjoy. Kwa hiyo karibuni sana, tuko pale kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 za usiku.
Zoa is the way to go.
Ya, bado tupo na Bishop Obunga, si ndio Mr.
Yes, yes.
Obunga? Ya, yeye amesema amekuja Tanzania. Sijajua ujio wake ni upi mpaka ameamua kutembelea mpaka ofisi za Grace Products. Kwa hiyo sijajua ni kitu gani ambacho Mr. Obunga atakwenda kusema na sisi kuhusiana na ujio wake kutoka Kenya mpaka Tanzania. Bishop, mtazamaji anapenda kusikia kutoka kwako kwa sababu umetumia hizi bidhaa na umeziona na umeona uzuri wake na umeona nini kimefanya kwako wewe na kwa mke wako.
Naam.
Sijajua na kwa watoto wako kama nao walitumia, lakini umeamua mguu wako moja kwa moja kufika hapa katika ofisi za Grace. Tunatamani kujua nini ujio wako haswa.
Kilichonifanya nije ni kwamba niweze kujua kwamba tunaweza tukavipataje hizi products kwa wingi, kwa sababu kule kwenye mkoa wa Mara ni mbali na pia production inafanyika hapa Dar es Salaam.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa tungependa kujua zaidi kwamba tunavyoweza kuyapata kwa wingi ili kusudi mimi na watoto wangu na watu wengine na washirika wa kanisa yetu waweze kufaidika na hizi products za Grace Products.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Ndio.
Kwa Bishop, ni kwamba ni umekuja tu Tanzania hapa kuja kuchukua tu hizi products ili ukawauzie au ukawagawie kwenye huduma yako na familia yako, au ni nini hasa? Natamani kujua zaidi.
Jambo la kwanza ni kwamba ningependa nipate mengi zaidi ya kutusaidia mimi na familia yangu, na pia kwenye kanisa letu ikiwezekana watu waweze kufaidika.
Mm. Mm. Mhm.
Na pia kwenye mji wetu wa Nairobi watu wengi wana matatizo ambayo mimi nilikuwa nayo na mke wangu.
Mm.
Nafikiri kwamba tukipata hizi product zinaweza kuwasaidia sana kutatua matatizo ambaye watu wengi wanayo.
Mm. Mm. Sasa umekuja kununua ili ukawagawie au yani bado hujanifungukia Bishop? Maana umesema tu ili watu wakafaidike, kwamba unataka kwenda kufanya biashara au kufungua duka au ni kuchukua tu hizi kwa sababu ya kwenda kuwagawia watu, au sijafahamu hapo bado.
Mimi mawazo yangu ni kwamba inaweza kuwa kama wakala ili kwamba watu wengi niwafikie watu wengi na watu wengi wanifikie kwa kupata hizo products kulingana na jinsi ilivyoweza kunisaidia mimi na mke wangu.
Mm. Ah. Mhm. Okay.
Sasa nikaona kwamba ni msaada mkubwa, ila kwamba nifuatilie nijue natoka wapi na tutayapataje kwa wingi ili kwamba watu wengi waweze kufaidika na hizi products za Grace.
Mhm. Mm. Mm. Okay. Okay. Kwa hiyo ni kwamba unatamani wewe ufanyike kama kama kusaidia watu pia kufanya biashara hii, si ndio?
Yes.
Hasa watu wa kanisani kwa sababu tukiangalia Bishop, watu wengi tumekuwa na imani fulani hivi kwamba Yesu ataleta, Mungu ataleta, si ndio? Kwa hiyo tunajikita sana kwenye maombi, kushinda kanisani Jumatatu mpaka Jumatatu. Watu tunasahau kufanya kazi tukiamini kwamba Mungu ataleta. Sasa sijui ataleta kutoka wapi. Lakini kwa hiyo wewe umewaza kwa upande mwingine kwamba uje watafutie kuanzia wale waumini wako, uwe na biashara ambayo wewe utaweza kuwapatia wao nao waende wakauze, si ndio?
Yes. Naam.
Alafu warejeshe pesa, au wananunua kwako alafu wanarejesha pesa, au wewe unawapa wauze alafu warejeshe pesa.
Hiyo sasa
Unataka kufanya na watu wako kwa mtindo upi?
Mungu atakavyonijalia ninaweza nikawa wanakuja wananunua au mimi nawauzia, ili kusudi na wao waweze kupata msaada ambaye mimi nilipata, mimi na mke wangu tulipata.
Mm. Okay. Mhm. Mm, mm.
Kwa hivyo ni kama hivyo ni kusema kwamba nitakuwa kama agent ya kuweza kuwasaidia wale watu walio na matatizo, kwa sababu ndio maana hiyo nimefuata hizi products niweze kujua kwamba zinatoka wapi na zitapatikana kwa wingi kwa njia gani.
Mm. Mm. Okay. Kwa maana moja ama nyingine tayari mpaka unafika hapa ulikuwa umekwisha kujipanga ni namna gani unakwenda kufanya biashara hii ya vipodozi vya Grace endapo nitakukubalia kukupatia bidhaa hizi.
Nilikuwa sijajipanga, nimekuja kusikia jinsi mambo yalivyo ili nijue kwamba nitafanya nini kuanzia hapa.
Okay. Sawa. Okay. Sasa Grace imekubali kufanya biashara na wewe Kenya. Utataka kufanya na mimi kwa mtindo upi?
Mimi nitakuwa naagiza kwa wingi, alafu ikifika kule Kenya tuna distribute kwa watu ambao watakaoweza kununua kutoka kwetu.
Okay. Mm. Okay. Umeshawahi kufanya biashara ya vipodozi?
Sijawahi kufanya,
Hujawahi. Ila ndo mara ya kwanza unataka kufanya.
mara ya kwanza.
Unafikiri unaweza kulikamata vipi soko la Kenya kama hujawahi kufanya?
Miaka za awali kidogo nilikuwa nimesomea mambo ya hizi products zinaitwa For Life. Na nilikuwa nimetrainiwa, wao wana deal na immune system, yani zile products ambazo zina boost.
Okay. Mm. Kwa hiyo at least una kaidia fulani.
Lakini sio hizi, zile zilikuwa ni immune system booster.
Mm. Mm. Kwa hiyo vile ulivyokuwa unafanya kwenye hiyo biashara nyingine ndivyo unataka kwenda kufanya kwa kupitia hizi products za Grace.
Sasa kama hii inaweza, hizi products za Grace inaweza kusaidia kama watu kama ilivyonisaidia mimi, then ni faida kubwa kwa Wakenya, kwa sababu watu wengi wana matatizo ambayo mimi na mke wangu tulikuwa nayo.
Mm. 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 Kwa hiyo unao uwezo mkubwa wa kumshawishi mtu kwa nini aache kutumia hizo products nyingine na atumie hizi za asili kutoka Tanzania.
Nina imani kwamba nina uwezo wa kushawishi mtu au convince mtu aweze kuamini hizi products kwa nzuri, kwa sababu mimi mwenyewe nimetumia na nimethibitisha kwamba ni products nzuri.
Mm. Okay.
Yeah, imenisaidia na imemsaidia mke wangu. Sasa sina mashaka hapo.
Mm. Mm. Sasa nini Wakenya unataka kuambia sasa hivi, kwa sababu naamini wapo baadhi na sio baadhi tu, wengi wanakusikia sahihi, wategemee nini kutoka kwako kupitia hizi bidhaa za Grace? Kwa sababu mimi binafsi, yani nikimaanisha kwamba kampuni ya Grace tumeshakubali kutokana na mazungumzo ambayo tumeyazungumza kwamba tuko tayari kufanya biashara na wewe kuchukua bidhaa za Grace kutoka Tanzania kwenda Kenya, kwa sababu tumekuwa kweli tukipata simu nyingi sana kutoka Kenya, kila mtu akiuliza tunapata wapi hizi bidhaa, tunapata wapi hizi bidhaa. Lakini nilikuwa namuomba Mungu kila siku, kwa sababu hata na mimi ni mama bishop, kwamba atokee mtu kutoka Kenya ili aweze kufanya. Unajua mimi ni mzalishaji, hatuwezi tu kuwa sisi tunazalisha sisi, si ndio baba? Sisi tunatafuta wateja huko Kenya, tunakwenda tunauza sisi wenyewe, wakati nyinyi mpo. Lakini nimefurahi sana kwa ujio wako, naamini kwamba tutafanya kitu kikubwa sana. Sasa Mkenya ambaye anakusikia sasa hivi, unamwambia nini kuhusiana na hizi bidhaa na kuhusiana na wewe mwenyewe ambaye ndio utakuwa muuzaji wa hizi bidhaa za Grace?
Naam, Mkenya mwenzangu, nataka nikuthibitishie kwamba hizi products za Grace ni nzuri sana, kwa sababu kwanza nimeyatumia na imenisaidia. Mke wangu ametumia, imemsaidia. Sasa hivi hatumii lotion yoyote kwa sababu Hapo awali alikuwa anatumia lotion za kawaida na ilimuaffect uso. Sasa alikuwa anawashwa uso na hataki kutumia lotion ya aina yoyote, alisimamisha hiyo. Sasa baada ya kutumia lotion za Grace Products imemfaidisha, yani ni kama amepokea uponyaji. Na mimi pia nilikuwa na matatizo ya meno, jino lilikuwa likiuma kila mara, siwezi kutafuna mahindi. Sasa ikawa basi baada ya kutumia products ya Grace, hii hasa hii nani ya dawa ya meno, ni kama imeniponya. Sasa naweza nikatafuna mahindi, na kwa maana hiyo nina imani ya kwamba Wakenya wengi wana matatizo ya aina hiyo niliyokuwa nayo. Wakenya wengi wana matatizo ambayo mke wangu alikuwa nayo, na watakapotumia hii dawa, hizi products watafaidika, watapokea kama uponyaji. Na kwa maana hiyo mimi niko hapa, ningependa kuwatangazia na kuwathibitishia kwamba kwa mawasiliano itakuwa rahisi kwako ukiwasiliana na mimi kupata hizi products.
Okay, kwa pale Kenya uko sehemu gani?
Mimi niko kwenye mji unaoitwa Kitengela.
Kitegela. Ukimwambia tu mtu Kitegela amefika.
Kitengela imefahamika sana kote Nairobi.
Okay, na kule utakuwa na fremu utachukua au tayari naamini kwamba Wakenya wamekusikia, sawa. Sasa watatamani jinsi ya kukufikia hapo na kuweza kupata hizi bidhaa, na wategemee baada ya muda gani? Yani tayari ambapo hizi bidhaa utakuwa tayari umeshazifikisha Kenya.
Nafikiri si muda mrefu sana, ila tu mawasiliano ni ya muhimu sana.
Mm. Mm.
Tukiwasiliana nitakwambia kwamba ni muda gani hizi product zitakuwa zinapatikana hapo kwetu.
Okay.
Kwa hivyo mawasiliano ni jambo la muhimu sana. Ningependa tuwasiliane Wakenya wanaohitaji kutumia hizi products na kuhakikishia kwamba matatizo yako litaondolewa.
Mm. Okay, sasa wanakupata kwa namba gani?
Namba yangu ni rahisi sana kuipata kwa sababu siazimi kwa mtu, ninayo.
Mm. Mm. Unayo ambayo ndio hiyo inapita hapo kwenye skrini.
Ni 0722 391 762.
Mm. Rudia tena.
0722 391 762.
Una neno la mwisho?
Ningependa tu kusema kwamba Wakenya wenzangu, hizi product ni nzuri sana na Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana Bishop Jina lako gumu, Bishop Obunga.
Obunga.
Aya, tulikuwa na Bishop Obunga, umemsikia kwa kirefu, ametokea nchini Kenya na ameweza kufika katika ofisi za Grace, lakini pia akaja katika kipindi cha Grace na Asili Yangu na amezungumzia ni namna gani hizi bidhaa zimeweza kumsaidia kuanzia kwenye kinywa chake, kwenye ngozi yake, lakini hakutumia yeye peke yake, alitumia na mke wake. Ndicho kilichomshawishi kuona kwamba kumbe anaweza akauza hizi bidhaa. Kwa hiyo wakati mwingine mara nyingi wanapenda kuzungumza kwamba unaweza kutumia changamoto yako kama fursa kuweza kupata kitu cha kufanya. Kwa hiyo yeye baada ya kupona kutumia, baada ya kuona baada ya kutumia hizi bidhaa za Grace na zikaweza kumsaidia, ameona kwamba asiwe mchoyo, basi aweze kuwasaidia na Wakenya wengine. Kwa hiyo Mkenya, tegemea kupata bidhaa hizi na kutoka kwa Bishop wetu hapo, na ameshasema maeneo ambayo atakayo kuwepo na bidhaa tayari kisha zichukua. Nafikiri tutakuwa tunatoa mawasiliano zaidi katika vipindi vya Grace na Asili Yangu. Huo unatazama, tutakuwa tunakueleza katika wakazi wa Kenya mnaweza kupata hizi bidhaa sehemu gani. Namshukuru sana huyu baba kwa sababu simu zilikuwa nyingi sana, mimi mwenyewe ilikuwa inanipa wakati mgumu sana. Kwa hiyo hata na watu wengine nchi nyingine mbalimbali ambao mnasikia kuhusiana na hizi bidhaa za Grace, nawaomba sana, mimi niko tayari kufanya biashara na nchi yoyote. Unaweza kutuwasiliana na sisi kama unavyoona namba zetu hapo zinapita, nasi tutaweza kukutana tukazungumza na hatimaye bidhaa zikaweza kufika nchini kwako. Kwa hiyo nawaomba tuendelee kufanya biashara kupitia bidhaa za Grace. Ni bidhaa ambazo za kiasili, Zimetengenezwa kiasili kabisa, ni bidhaa ambazo hazichubui, zinasaidia ngozi yako kuonekana na kuwa katika muonekano mzuri. Usikubali kuishia kwenye kansa ya ngozi, usikubali kumharibu mtoto wako, usikubali kuonekana kituko barabarani, lakini pia usikubali kumharibu na mume wako kwa sababu tu ya kutaka uzuri wa muda mfupi, lakini fainali inakuwaga uzeeni. Tumefikia mwisho wa kipindi cha Grace na Asili Yangu. Ulikuwa nami mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na Bishop
Simon Obunga kutoka Nairobi, Kenya.
kutoka pale nchini Kenya. Tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Bye bye.